Tanzania hutumia zaidi ya nusu trilioni kuagiza mafuta ya kula kutoka nchi za nje. Ni gharama kubwa hutumia kila mwaka. Kiasi hiki cha fedha kingeweza kufanya shughuli nyingine za maendeleo ya jamii. Mkakati wa serikali ya Tanzania ni kuhakikisha inapunguza kuagiza mafuta ya kula kutoka nchi za nje na ikiwezekana kuacha kuagiza kwa kuimarisha kilimo cha zao la alizeti na michikichi. Waziri wa Kilimo Profesa Mheshimiwa Adolf Mkenda ndiye mwenye dhamana hii ya kuhakikisha mafuta ya kula yanapatikana kwa wingi nchini. Akitazama fursa ya kilimo cha alizeti nchini ni miongoni mwa suluhu ya upatikanaji wa mafuta. Profesa Mkenda akaanza na uzinduzi wa mbegu za alizeti ambazo zitauzwa kwa bei nafuu kwa wakulima.
Tunapojaribu kuzalisha mafuta ya kula, hatutegemei alizeti peke yake. Ni kwamba tu alizeti sasa hivi ndio chanzo kikubwa cha mafuta ya kula hapa nchini, na ni zao linalooteshwa na kuota haraka, na nimeambiwa nalo linaweza likastahimili zaidi changamoto ya mvua. Kwa hiyo lina faida hizo nyingi, na ukweli ni kwamba mafuta ya alizeti ni kati ya mafuta bora sana, ndio maana hata bei yake inakuwa ghali hata duniani huko. Kwa sisi tunakwenda na alizeti, lakini hatuachi mazao yale mengine ya mafuta. Tunaweka msukumo maalum kwenye pamba, sio tu kwa ajili ya kupata nyuzi, lakini vile vile kwa ajili ya kupata mafuta ya kula. Na kesho inshallah nitakuwa Simiyu kwa ajili ya huduma ya ugani, kugawa pikipiki, kuchangamsha shughuli za ukulima wa pamba. Hizi zitakuja mpaka huko Singida, Mheshimiwa Mkuu. Michikichi, tunaambiwa kwamba asili ya michikichi duniani ni Kigoma. Sijui, lakini tumeambiwa na linarudiwa sana, na pengine lina ukweli wake kwamba michikichi tunayoiona Costa Rica, Indonesia, Malaysia, kwamba asili yake ni Kigoma. Mara nyingi sana nimesikia hilo. Halafu tunaagiza mafuta ya mawese kutoka Malaysia, na Kigoma yetu iko hapa, na wakulima wa Kigoma wanahitaji hela hizo. Sasa mnajua kampeni imeendelea kwa muda mrefu sasa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa akiendesha kampeni hiyo kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa michikichi ili tuweze kupata mafuta mengi ya mawese. Hatujaacha.
Serikali inalitazama suala hili la mafuta kwa jicho la tatu kuhakikisha Tanzania inajitegemea kwa kuzalisha mafuta.
Na sisi tulishasema kilimo sio kauli mbiu tu, kilimo sio matamko. Kilimo lazima kiendane na mikakati na hatua madhubuti za kwenda mbele. Hatutaki tuseme tu limeni alizeti afu tunasema. Sasa tukisema limeni alizeti, kazi inafanyika, wataalamu wetu wanaingia kazini, vikwazo vilivyopo tunajaribu kuvipunguza, tukiweza kuviondoa vyote. Kwa hiyo, lakini mafuta ya kula soko lipo, na si lipo tu, bei ya mafuta ya kula imepanda sana, kila mtu anajua. Kumbe tukiweka mipango mizuri, wakulima wana zao wanaweza wakalima wakapata kipato, kwa sababu soko lipo la uhakika. Mmemsikia mtu.
Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA ni miongoni mwa taasisi ya serikali iliyopo chini ya Wizara ya Kilimo ambayo jukumu lake ni kuzalisha mbegu bora. Kwa sasa imejikita kuzalisha na kusambaza mbegu za alizeti. Dr. Sophia Kashenge ndiye mtendaji mkuu wa Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA.
Sasa hivi kwenye swala la zoezi, Mheshimiwa mgeni rasmi, la maandalizi ya standard seed tunaenda vizuri. Tumeshafikia tani 2,000 tunazo tayari, na takriban tani 1,000 zimeshatoka kwenda kwa wakulima, na tunaendelea kuchakata ili kumalizia zile tani zilizobaki ziweze kwamba sasa kwa wale ambao hawana information sahihi kuhusiana na standard seed. Standard seed kwa nini ipo? Standard seed ni aina ya mbegu ambayo inapewa kibali na Mheshimiwa Waziri pale ambapo pana changamoto ya upatikanaji wa mbegu. Kwa hiyo ni mbegu yenye ubora wa kawaida, standard seed. Inaweza ikawa ni ya mahindi, ni standard seed.
Labda Stuka M1, lakini standard seed yake record, standard seed yake hiyo. Standard seed ni mbegu ambayo haijapitia mchakato mzima wa certification. Lakini Mheshimiwa Waziri ametoa kibali kulingana na changamoto iliyopo kwamba tumieni hii mbegu kwa kibali changu iende kwa wakulima. Kwa hiyo sisi ndio pekee tuna kibali cha kutengeneza standard seed ya alizeti. Huwezi ukaipata kwa mtu mwingine unless amepata kibali cha Mheshimiwa Waziri.
Mtazamo wa wakala wa mbegu za kilimo ASA ni huu, ili kuhakikisha mbegu zinawafikia wakulima.
Sasa tumeandaa standard seed ili ziweze kwenda kwa wakulima. Mbegu hizi ndio zinauzwa, alivyosema Mheshimiwa Waziri, zinauzwa shilingi 3,500 kwa mkulima. Lakini hakumaanisha ile standard seed, kwa sababu standard seed bado ipo, record yetu ipo. Sema sasa kwa sababu ni kidogo, tumeenda kurudisha shambani ili tuweze kupata mbegu za ubora wa uliothibitishwa wa daraja la pili, ili kuhakikisha msimu unaokuja tusiingie kwenye changamoto tuliyokuwepo kwa msimu huu. Lakini kazi hii imefanyika ya wizara na imefanyika kwa ufanisi mkubwa kiasi kwamba mpaka sasa hivi angalau tumeweza kuwa na hizo tani 1600 kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na tunaelekea kwenda tani 2000. Kuwa na tani 2000 ya mbegu za alizeti kwa kweli kwa nchi yetu haijawahi kutokea, na itasaidia sana kwa sababu kama tulivyoona pale wakulima wengi wameguswa sana na upatikanaji huu wa mbegu. Na sisi kama ASA tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunatembelea mle mle walikokuwa mawaziri wanasisitiza ili
Ndiyo, hakika ni dhahiri shahiri mkakati wa Wizara ya Kilimo juu ya kukabiliana tatizo la mafuta ya kula unaendelea kwa kusambaza mbegu za alizeti mikoani. Baadhi ya viongozi wa mikoa wanathibitisha hili, wakala wa mbegu jinsi anavyosambaza mbegu hizo.
Imefuata tani 50.721 kutoka katika ofisi za ASA, na kwa namna hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata mbegu hizi kwa gharama nafuu. Maana awali mbegu hizi zilikuwa zikipatikana kwa shilingi 35,000 kwa kilo na hivi sasa zinapatikana kwa shilingi 3,500 kwa kilo. Kwa hiyo itakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wakulima wa mkoa wa Ruvuma ambao kwa sasa tumeazimia kwenda kulima kwa block farming pamoja na contract farming, ambayo kwa mwaka huu tutaanza kulima ekari 12,570 ambapo tutalima alizeti, tutalima soya, lakini tutalima pia na ufuta.
Ya awali ya tani 240. Kwa hiyo leo mmetupa tani 110, tunategemea tupate tena tani 130. Lakini vile vile nasema hivi kwa sababu tayari tumehamasisha wakulima wa tumbaku. Tarehe 6 na tarehe 7 tutakuwa na wenzetu wa GTI kupanda miti kwa ajili ya wale wakulima ambao watakuwa wanalima tumbaku ili waweze kujitayarisha kupata miti itakayotumika kwa ajili ya kuni wakati wa kukaushia tumbaku. Lakini tumekubaliana kwamba kila mkulima wa tumbaku awe na yeye na shamba angalau eka 1 au eka 2 alime alizeti. Hii itasaidia sana familia, hata wakina mama katika familia zinazolima tumbaku, lakini na wenyewe wataona kwamba itachangia pale ambapo patapungukiwa kutokana na maoteo ya bei katika soko la tumbaku.
Viongozi wa serikali wanaridhishwa na utendaji wa kazi wa wakala wa mbegu za kilimo ASA kwa jinsi anavyohakikisha anaihudumia jamii hasa katika swala la mbegu za kilimo.
Kwa jumla, nilipotembelea hapa kwa wakala wa mbegu nchini nimejiridhishwa kwamba jitihada zinafanyika, na mimi binafsi nitoe pongezi kwa Wizara ya Kilimo kwa jinsi ambavyo wanafanya shughuli zao vizuri kwa ujumla, kwa kweli, na jinsi ambavyo wanaendelea kuiwezesha wakala wetu. Mimi na imani kwamba ndani ya kipindi kifupi kijacho wakala hii itakuwa ni wakala moja kubwa sana itakayotisha hapa nchini katika suala zima la kuhakikisha kwamba sasa Tanzania tunakuwa na utoshelevu wa mbegu za mazao mbalimbali hapa nchini kiasi kwamba hatutahitaji tena mambo ya kuagiza mbegu hapa nchini. Kwa hiyo jumla ni wasifu, niwapongeze pia kwa maana ya management na uongozi mzima kwa wakala wa mbegu.
Kwa jinsi ambavyo wanaendelea katika jitihada hizi. Kwa ujumla, najua kwamba changamoto zipo, lakini hizo changamoto sasa wakala wazichukulie kwao kwamba sasa iwe ni fursa yao kubwa na namna kuangalia ambavyo wanaweza kuzitatua changamoto. Lakini kusudi ilikuwa ni hilo kwamba dhamana aliyopewa na serikali ni kubwa sana ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inajitosheleza katika mbegu, na wao sasa kwa maana wakala.
Hakika viongozi wa kisiasa nao hawakuwa mbali kutembelea makao makuu ya wakala wa mbegu za kilimo yaliyopo mkoani Morogoro. Lengo ni kujifunza na kuona shughuli zinazofanywa na wakala. Madiwani wa mkoa Shinyanga ni miongoni mwa viongozi wa kisiasa waliofika makao makuu ya wakala.
Zinavyotengenezwa, zinavyotoka shambani, zinapofika hapa, mitambo yake inavyotengenezwa, na kuna maabara ya kuhakikisha kwamba hizi mbegu tunazozipeleka kwa wananchi kweli ni mbegu zilizo sahihi, upakiji wake wa mbegu hizo. Kwa hiyo tumefaidi vitu vingi na tumekuwa na uhakika wa kwamba wananchi wetu watakaponunua mbegu hizi, kwanza uhakika wa kuota unakuwepo wa 100%. Kwa hiyo hata kama tunawaeleza wananchi wetu, tunakuwa na uhakika kwamba sisi wenyewe tulijionea kwamba taasisi ya serikali ndio inayozalisha mbegu zilizo sahihi.